Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye siku ya 5 ya mfungo wa kuanza mwaka na Mungu. Na kwa majina naitwa Zawadi Blandine, huwa sijiintroduce na tarekebisha. Lakini leo tungependa maombi yetu ya mfungo yawe yafuatayo, kwamba Mungu atusaidie kujua na kutambua au atupe maelekezo ya kusudi na ramani yake kwa ajili yetu mwaka huu. Kama nilivyosema katika siku ambazo zimepita, ya kwamba Mungu ametuacha hai kwa sababu yake mwenyewe. Mungu ametuacha hai kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yetu. Ni kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia yeye ndio alitusaidia kuwa hai. Yeye ndio sababu ya sisi kuwa hai. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunapanga mipango alafu hatujiulizi mbona alituacha hai mwaka huu, mbona hatukumaliza mwaka jana, kwani walioondoka walikuwa na shida? Hapana. Sisi tuko salama, tuko vizuri kwa sababu alikuwa na matumaini fulani juu yetu, alikuwa na kusudi fulani, alikuwa na picha ya kitu fulani. Huenda kuna eneo unalotakiwa kufanya kazi, kuna eneo unatakiwa kushughulikia, kuna kitu unatakiwa kufanya, na ndio maana akakuacha hai. Maana kama hauna sababu yoyote ya kuwa hai, basi angekuruhusu tu uondolewe. Na kama vile ambavyo mtu akipanda, akiweka mimea, kuna mimea ambayo huwa inatolewa, ni maharage yale yale, lakini anaangalia anasema hapana, mimi nataka moja tu ndio isimame, hizi zingine zilizozunguka hii inakaa na nguvu zaidi. Anazitoa na iache. Sasa wewe umeachwa katikati ya wengi waliokuwa mwaka jana, wewe umewachwa ili utimize kusudi lake. Kwa hiyo tuombe siku ya leo ya kwamba Mungu atusaidie kulijua, Mungu atusaidie kulifahamu na atusaidie kujua itaendaje kwenye mipango yetu, tutaenendaje navyo. Atusaidie kujua ili tusipotee njia, ili tusiende kinyume na mapenzi yake, tusiende kinyume na mipango yake. Atusaidie kujua na kufahamu ili tuende katika kusudi hilo, ili tuweze kulitimiza, ili tuweze kuanza kutafuta michakato au hata kuomba kwamba Mungu, sasa umenijulisha, mimi natakiwa kuanza kutembelea wafungwa. Sasa nianzeje, napitia njia gani, napitia hatua gani? Utakuta Mungu anakuelekeza kwamba sasa wewe kafanya research hapa, fanya utafiti hapa, nenda kwa huyu. Hiyo ndio sababu ya maombi ya leo, ili tujue maombi gani tutaomba next au ni hatua gani ya kuchukua baadaye, ni namna gani ya kupanga ratiba zetu. Ni hayo tu kwa siku ya leo, nikutakie wakati mwema na Mungu awe pamoja nao, kutie nguvu katika mfungo wako. Shalom. Tuonane baadaye wakati wa ibada, ibada yetu ama kipindi chetu. Tuonane kama kawaida saa 5. Amen.